Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mheshimiwa sana Baba Paroko na dekano wa dekania hii ya Bunju, waheshimiwa kamati tendaji ya parokia, waumini wote, watawa tuliohudhuria kwa misa hii, waimarishwa leo, wazazi na wasimamizi na waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo katika Dominika hii ya 23 ya mwaka C wa Kanisa, katika adhimisho hili tunalolifanya hapa katika parokia yetu kwa watoto wetu hawa wanaopata sakramenti ya kipaimara. Tumeona tutafakari pamoja masomo yetu ya Dominika hii ya 23 ya mwaka C wa Kanisa. Wazo kuu linalojitokeza katika masomo yetu haya ni hasa juu ya ufuasi wetu sisi kama wafuasi wa Yesu Kristo, kama waumini ambao wanaishi inavyowapasa kama watoto wa Mungu, kwamba sio swala la jina tuliobatizwa nalo, bali ni swala la maisha, ni swala la ushuhuda wa kila siku, ni swala la kuishi imani hiyo ambayo tunayo, ni swala la kusimamia na kutenda yale yanayotakiwa ya wana wa Mungu, wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na haya yote yanahitaji umakini, na haya yote yanahitaji neema za Mungu, na haya yote yanahitaji vile vile kuwa watu wa sala, watu ambao wanamuomba Mungu wakati wote na wanamtegemea yeye, na si watu ambao wanajitegemea. Tukijitegemea tukajiweka mbali na Mungu, tunapotea. Tutashindwa kupambanua vizuri mapenzi ya Mungu, kupambanua vizuri nguvu zetu za kumfuata Mungu, na matokeo yake tutaenda kinyume, au tunaweza tukahararisha hata yale yaliyo mabaya, tukafikiri kwamba ni mazuri tu. Na kwa sababu hiyo ndio masomo yetu ya leo yanataka tujitafakari, tuangalie. Na vile vile tuangalie ni mambo gani ambayo yanaweza kututoa katika hali yetu ya ufuasi, au yanaweza yakawa ni kikwazo katika maisha yetu ya kuwa wafuasi wa Yesu Kristo. Yote haya kwamba tunayaondoa ili tuweze kuwa wafuasi waaminifu wanaoishi inavyotakiwa kama watoto wa Mungu. Somo la kwanza kama tulivyolisikia ni mwendelezo wa sala ya Solomoni. Tunaona Solomoni alipoambiwa aombe kwa Mungu kile anachopenda, aliomba hekima. Na hivyo anaendelea sasa katika sala hiyo ya kuomba hekima. Na katika maisha yetu kama tulivyosikia katika somo hili, nani swali ambalo yote yanatufanya tujitafakari zaidi na tujitathmini. Nani anaweza akajua mambo ya mbinguni? Nani anaweza akajua mawazo ya Mungu? Nani anaweza akapenya mawazo na matakatifu hayo? Ni nani? Na wakati huo huo katika somo hili tunaona binadamu ana udhaifu wake. Sasa kwamba katika maisha yetu wakati mwingine tunakuwa waoga, katika maisha yetu wakati mwingine tunashindwa kufanya maamuzi mazuri. Na ndio maana katika somo hili ukiangalia utaona wazo tunahitaji hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ambayo inatufanya tupambanue vizuri na tupate nguvu ambazo zinatoka kwa Roho Mtakatifu kutambua mapenzi ya Mungu, na kwa sababu hiyo kutenda vizuri kufuatana na hekima hii. Tukimwangalia mtu ambaye anasema ana hekima ni yule anayeona, baada ya kuona anakaa chini na kupambanua, kuangalia madhara ya kile alichokiona au kile anachotaka kukiamua, kupambanua madhara yake hasi na chanya, na kama ni hasi zaidi, anaweza kusema sasa hili litaumiza, tuliweke pembeni. Na kwa sababu hiyo, baada ya kupambanua hivi anaweza kalitenda. Sasa mtu huyu anayo hekima na ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Kama kipawa cha Roho Mtakatifu tunapata katika sakramenti za kanisa, hasa katika ubatizo. Kwa kubatizwa tunapata neema ya utakaso na itwa watoto wa Mungu, wale ambao ni warithi pamoja na Kristo, ni wa Kristo, wapakwa mafuta pamoja na Kristo, ambao wakati mwingi tunaalikwa kuweza kutathmini zaidi, kuangalia hilo jina kubwa kwamba ni neema kubwa sana tuliyo nayo kuitwa Wakristo. Tukiangalia fadhila nyingi zinazobebwa na Ukristo. Lakini vile vile tunapata kipawa hicho cha hekima katika kipaimara. Ni kati ya mapaji ya Roho Mtakatifu hekima. Na kwa sababu hiyo watoto wetu watapokea mapaji hayo ya Roho Mtakatifu kwa kupata sakramenti hiyo ya kipaimara. Lakini katika hayo yote vile vile tunahitaji ufunuo wa Mungu mbele yetu, na ili tupate ufunuo huo tunahitaji kuwa wanyenyekevu, na ufunuo tunaupata katika maandiko matakatifu. Ndio maana kama Wakristo tunaalikwa kusoma maandiko matakatifu, na katika kusoma maandiko matakatifu tunalelewa na maandiko haya, na mbele ya maandiko haya si kwa sababu ni wasomi, si kwa sababu tuna digrii nyingi tumesoma pala, ila ni kukaa mbele ya Mungu kuomba ufunuo wake kwetu, na hapo tutaundwa vizuri na kuonyeshwa vizuri. Na ni kutokana na hilo katika safari hiyo na maamuzi yetu yatakuwa mazuri. Katika hili Mtakatifu Agustino anaelezea akiwapinga wale ambao walikuwa wanamfuata Pelagio, ambao walisema hatuhitaji neema ya Mungu katika yoyote yale. Mungu ametuumba na ametuumba ni kama ameweka kila kitu, ni juu yetu kuamua sasa. Tunataka kwenda mbinguni, hatutaki, ni uamuzi wetu. Kwa hiyo neema kwa Pelagio ni sawasawa na asili tuliyo nayo ambayo Mungu ametuumba nayo. Na Agustino ndio maana aliweza kumpinga huyu na kumwelezea kwamba katika dhambi ya asili tumejeruhiwa sisi. Nafsi zetu zimejeruhiwa, zinahitaji kuponywa na zinahitaji msaada. Tunahitaji kuangaziwa ili tuone vizuri katika safari yetu. La sivyo tutaamua vibaya na matokeo yake tutapotea na tutakuwa ni maadui wa Mungu ambao wanaishi kinyume na mapenzi yake. Na ndio maana alisema tunahitaji neema ya Mungu. Na neema hii imemiminwa kwetu kupitia mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani. Na ili tuamue vizuri tunahitaji hayo, hiyo neema ambayo ndio mwanga wa Mungu kwetu, ili kutuponya nafsi zetu tuamue vizuri yale yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo ni muhimu, tunahitaji neema ya Mungu, na ndio maana katika safari yetu ya kiroho kumwelekea Mungu ni muhimu kuwa na hayo. Lakini pamoja na hayo tunahitaji vile vile kujinasua na kujikatalia na yale ambayo mara nyingi yanakuwa ni kikwazo katika ufuasi wetu kwa Mungu. Mambo ambayo ni ya kujinasua na kujikatalia ni ya kidunia hii. Tukijua viumbe, Mungu ameumba ulimwengu unapendeza. Mungu ametuumba tunatafuta kuwa na raha, tunahitaji wakati mwingine tusiumwe, na matokeo yake sasa wakati mwingine tunaanguka katika vishawishi vikubwa ambavyo vinakuwa ni kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Mwanadamu wa leo anavutwa na wakati mwingine anashawishika na kuanguka katika mitego ya kutafuta utajiri, ya kutafuta sifa, umaarufu, kutafuta anasa, madaraka, na vyote hivi vimetufanya tuwe maadui wa watu wengine, na wakati mwingine vyote hivi vinavuruga hata familia. Nani mkubwa kati yangu na huyu?
Na matokeo yake kuna mafarakano, kuna kutokuelewana. Anasa zote hizo na sifa na utajiri unafanya watu wasisali, unafanya watu wakimbie kwa Mungu, waweze kumwacha alivyo. Mtume Paulo anatukumbusha katika somo la pili leo, akiwa gerezani anaandika waraka huu kwa Filemoni. Filemoni huyu alikuwa ni rafiki yake na ni mtu ambaye ana uwezo na alikuwa na watumwa wake, mmojawapo ni Onesimo aliyetajwa katika waraka huu tuliosikia leo. Huyu Onesimo huyu anaonekana alikosea kitu, amekimbia kwa bwana wake yeye kama mtumwa, ameenda na amekutana na Paulo ambaye yuko gerezani, na Paulo amemfundisha. Paulo alivyomfundisha njia ya Ukristo, amebatizwa huyu, amekuwa Mkristo, na alionekana ni msaada mkubwa kwake katika ule utumwa wa Injili, kwamba amefungwa kwa sababu ya Injili. Na katika hili aliona sasa, kwa sababu ameshamgeuza huyu, amrudishe. Kwa maneno mengine, ajinasue na ule utumishi aliyoutoa ambao ni muhimu, na yeye mwenyewe anaeleza katika somo tulilosikia, ni muhimu sana ahudumiwe, apate huduma ya huyu Onesimo, lakini inafaa amwachilie huyu Onesimo arudi kwa bwana wake. Na anaporudi kule, anaandika barua hii aende nayo, ili huyu bwana sija kamwadhibu sana, ampokee kwa upendo, ampokee kama ndugu, si tena kama mtumwa, kwa sababu huyu tayari amekuwa mwana wa Mungu. Kwa ni mfano huo kujinasua, na ni mfano vile wa kujikatalia. Na amefanya kazi hiyo na amempeleka kwa Filemoni, ingawa hatujasikia leo nini yalitokea, lakini tunajua kwamba lazima Filemoni alimsikiliza Paulo kwa yale aliyokuwa amemwelekeza ayafanye, na kwa sababu hiyo anakuwa mfano vile vile kwetu, ili niweze kuwa mfuasi mwema, niweze kuwa mfuasi mwaminifu, nijinasue na kujikatalia mambo yale ambayo yanakuwa ni hatari katika utumishi wangu na katika ufuasi wangu kama mwana wa Mungu. Lakini Yesu katika Injili anatukumbusha zaidi na zaidi, ili tutambue kwamba kumtafuta yeye, kumfuata yeye kuna gharama. Kuna gharama yake. Na ndio maana anatupa masharti ambayo wakati mwingine imetumika lugha ngumu, nzito, ambayo tusipokaa unaweza ukasema fadhali yaendelee huko. Kuchukia familia na ndugu. Maana yake nini kuchukia? Wale ambao wanafahamu Kiingereza, neno kuchukia hili lilikuwa kama msemo uliokuwepo katika jamii hiyo. Kuchukia si kusema siwapendi sasa, kwamba anavunja amri ile, anasema mpende, waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Hapana. Maana ya kuchukia iliyotumika katika eneo hilo ni kwamba umweke Yesu wa kwanza, familia iwe ya pili katika maisha ya kiroho. Maana tunasema ni spiritual detachment. Umweke Yesu mbele kwanza na familia ifuate. Kwa maneno mengine, wa kwanza ni Yesu, wa kwanza ni Mungu, alafu mambo mengine yanafuata. Kwa sababu sisi sote ni watoto wa Mungu. Na ndio maana anasema asiyefanya hivyo anashindwa kuwa mfuasi, kwa sababu Yesu haonekani katika hilo, pengine ni wa mwisho katika yote haya. Sasa nataka awe wa kwanza. Ndio sharti la kwanza la kuwa mfuasi wa Yesu, kumweka Yesu mbele, alafu mengine yafuate. Kwa hiyo maneno mengine katika maisha yetu tunasema priorities. Kipi ni cha kwanza, kipi ni cha pili na kipi ni cha mwisho. Kuyaweka hayo yote. Na ndio maana tusipofanya hivyo, matokeo yake tunaweza tukaabudu watu.
Ukasahau kwamba Mungu ni muumba, Mungu ndio kila kitu kwetu, pamoja na wote tulio nao ni zawadi kutoka kwake. Alafu akafuata sharti la pili, kubeba msalaba. Kubeba msalaba manake kunatokana vile vile katika maisha yako wewe, kwa sababu na watu naoishi nao, hasa katika familia zetu au katika jamii yetu, katika wingi huu wa imani, na hasa kwa namna ya pekee kipindi hiki ambacho imani imesambaa na kila mtu anaona kwamba yeye ni yeye kuliko mwingine. Wewe uwe tayari kubezwa, kutukanwa, lakini ukijua kwamba nimebeba msalaba huu kwa ajili ya Kristo. Natukanwa, nabezwa kwa sababu nimekuwa mwaminifu katika kumfuata Yesu. Maanake kuna watu wengi wanahalalisha mambo mengi ili kuonyesha kwamba wao wako katika ukweli zaidi. Lakini sisi tunaobeba msalaba huo kwa ajili ya Kristo lazima tumwangalie na kufuata mafundisho yake. Na kama tunatukanwa, tunatukanwa kwa ajili yake. Na kama tunabezwa, tunabezwa kwa sababu ya Yesu. Lakini lingine tumeambiwa kufanya mahesabu ya kuwa mfuasi kwa mifano miwili iliyotolewa. Na hiyo kufanya mahesabu kwa kuwa mfuasi inatuonyesha kwamba si swala la siku moja, si swala la kwamba mimi nimeenda nimebatizwa na baada ya ubatizo basi kila kitu kinaenda. Hapana. Na ndio maana tumewekewa sakramenti hizo. Sakramenti kwa mfano ya upatanisho. Tunajua kwamba dhambi zinaondoa neema ya utakaso na tunaingia gizani. Lakini tunapojongea kitubio na kujuta na kufanya toba ya kweli, tunarudi tena kwa Mungu na neema ya utakaso inarudi kwetu. Kwa sababu hiyo lazima tujue kwamba ni swala la kujihoji kila wakati, ni swala la kujitathmini kila wakati, ni swala la kufanya retreat, tunayosema retreat au tunatafsiri Kiswahili mara nyingi tunasema kama mafungo. Niweze kurudi nyuma, nimefanya nini? Nimeenda kinyume? Niko karibu na Mungu? Mandugu zangu je? Majirani zangu je? Watu wakiniambia na kunishauri nayachukuliaje? Unyenyekevu. Watu wakiniambia kwamba ndugu yangu wewe unatukwaza, unachokifanya kinaenda kinyume kabisa na kinakwaza hata watoto au jamii kwa ujumla, ninapokeaje yote haya katika tathmini ya safari yangu ya kiroho? Kwa maana mengine tutathmini maisha ya kiroho ili tuweze kuwa katika njia sahihi ya kumfuata Yesu Kristo. Tufanye mahesabu. Kwa hiyo ni swala la kutembea na Yesu wakati wote, na ndio maana unapoingia usijiingize tu, unatathmini kwanza. Ndio maana tunapata nafasi ya malezi, nafasi ya maandalizi na kuelekea mbele. Kuachana na vitu tulivyo navyo, kwa maneno mengine kuviona si kwamba nisiwe na kitu chochote, nitupe vyote au niuze vyote nibaki hivi hivi niwe omba omba. Hapana, ila nivitumie nilivyo navyo kama zawadi kutoka kwa Mungu kwa kushirikisha watu wengine. Niwe na vipaji, niwe na chochote kile, kiwe ni mali yoyote, pesa, vyote hivi ni zawadi kutoka kwa Mungu, na kwa sababu nivitumie kwa sifa na utukufu wa Mungu. Ni muhimu kwa mali, maisha pia, yote haya kwamba manake sasa ujitoe hata maisha yote haya kwa ajili ya Kristo, kujitoa kwa Kristo bila kujibakiza. Lakini vile vile tunatahadharishwa leo hii sasa katika ulimwengu wetu wa leo na neema za dezo. Neema za dezo. Neema za dezo ni zipi? Ambazo napata utajiri kesho. Na kwa sababu hiyo njoo huku kwangu utapata utajiri wa kesho. Kwa maana ya kujiepusha na yale yanayoendelea katika dunia ya leo. Uje ukanyage mafuta utakuwa 1 2 3. Uje utafanya hivi utapewa hivi. Kwa mfano saa hizi watu wengine wamesema sasa We lete mtungi wa gesi, watakupulizia, kuna mtu atakupulizia, utapata gesi yako, utaendelea kupikia. Hiyo gesi hiyo, sijui ni pumzi ya huyo. Wengine akatania akasema haya, wafuasi wako kwa mfano tuseme 100,000 sasa, ambao wanasema mchungaji inabidi apulize kila mtungi wa hawa 1,000, hata 100,000 hawa inawezekana. Wakati mwingine tunamjaribu Mungu. Nasema neema za dezo hivyo, wasema cheap grace. Hizo cheap grace hizo. Na wakati mwingine tunadanganyika na wengine wameumia kwa ajili ya kufuata hizo neema hizo na utajiri wa haraka na pepo ya haraka. Wengine wametupa watoto, wengine wametelekeza familia zao, wengine walishachomwa moto kwa ajili ya kufuata fuata tu. Tujiepushe na hilo. Maana unaposema neema ya dezo, nasema kwa mfano mafundisho ya mama kanisa, tunaambiwa ili uende kukomunika unahitaji kujiandaa, na kujiandaa ni kuungama dhambi kuwa katika neema. Huhitaji kukumbushwa. Sio lazima padre aje mbele aseme jamani, watakao komunika ni Wakatoliki tena wale waliojiandaa. Maana sijui wajibu wangu. Kwa ndio maana lazima nikumbushwe. Kwa hiyo naenda tu kukomunika, sijaungama. Akisema kwamba ungame, huyu anakosea haki, au umechelewa, au hujatimiza kitu fulani, wewe ni mchumba sugu, unataka kukomunika. Na wakati mwingine unataka kufuata yote yanayotakiwa bila kuangalia nidhamu ya kanisa. Nidhamu ya kanisa. Sasa ili ubatize mtoto unahitaji kwanza kufunga ndoa. Mtoto wa kwanza utaahidi, nitafunga ndoa mwakani. Haya, neema ya Mungu iwe nawe, ifungue vifungo ulivyo navyo, kwa sababu unachokitafuta ni sakramenti. Ubatizo ni sakramenti na ndoa ni sakramenti. Kama ukishindwa sakramenti ya ndoa, utawezaje sakramenti ya ubatizo? Unapoenda kubatizwa si kwa sababu kama ni hirizi, ubatizo sio hirizi. Ni sakramenti na inahitaji imani. Sasa unaiweza? Kwa hiyo sasa uwezo kusema sasa mimi nabatiza, sitaki kufuata nidhamu ya kanisa na sitaki kufunga ndoa. Na katika maisha ya leo wakati mwingine tunatia aibu. Wakati fulani unaweza ukashangaa mtu anaishi na mwenzake ambaye ametoka imani nyingine na amependa imani hiyo. Mkatoliki huyu wala ndio kwanza hata kwenye jumuiya hataki kwenda, hataki hata kukanyaga kwenye jumuiya. Lakini tunahitaji kwenda mbinguni, na tunapokumbushwa hiyo, wengine ni tatizo, tunajiunga na sehemu fulani. Na ndio maana wakati fulani katika kutafuta neema hizo, mtu akifariki alikuwa hasali wala hana habari, ndugu wanataka misa. Sasa mtu huyu hakupenda misa. Na wala na katika teolojia yetu, hata ukienda tunapokuja hapa na sasa tunamsindikiza mwenzetu muumini, kichwa chake kinaangalia kule, ili kama anafufuka anaangalia altare, anamwangalia Yesu. Padri kichwa kinakuwa altareni, ni Yesu mwingine. Teolojia yetu hiyo. Na muumini inabidi asindikizwe kwa misa takatifu, katika misa ya mazishi, kutoka kwenye kanisa aliyokuwa anapenda kusali. Sasa huyu alikuwa asali, alafu tunataka misa, tunataka misa. Kwa maneno mengine, tusaidiane kabla hatujafa, na tusaidiane hivi na kushauriana wakati hatujafa. Sio mtu akifa ndio tunataka misa, itakuwa aibu, itakuwa aibu. Na wakati mwingine hata wakati fulani kwenye jumuiya, nakumbuka nilipokuwa paroko, iliwahi kutokea hiyo, tumuhifadhi mwenzetu. Sasa si mnamhifadhi, mnahifadhi mwili ule, au imani, kwa sababu mambo haya ni imani. Na kwa sababu hiyo leo hii katika tafakari ya maandiko matakatifu tunakumbushwa hayo. Jamani, ili kumfuata Yesu tuweze kufanya mahesabu ya ufuasi wetu. Kwa mifano miwili aliyoitoa Yesu, ule mfano wa ujenzi wa mnara. Wewe huwezi kuanza tu ujenzi alafu baadaye hujui kama nina shilingi ngapi, hata za kuanzia hujui, na ile ya kwenda vitani. Jiandae vizuri, na kwa sababu hiyo utambulisho wako utadumu. Sasa ukiangalia mwingine, hata siku ile amekufa, watu wanang'ang'aniana mwili wake, alikuwa wa kwetu, na mwingine sasa alikuwa wa kwetu, alikuwa wa kwetu. Matokeo yake mnapelekana mpaka mahakamani. Sasa utambulisho wako ni nani? Na ndio maana kama mimi Mkatoliki na ukatoliki wangu katika kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ufuasi wangu ni 1 2 3, na ninakiri. Na kwa sababu hiyo ninafuata vile vile nidhamu ya mama kanisa anavyonielekeza. Ninaishi kadiri ya mafundisho yake, kwa sababu mama huyu ananilea na analea imani yangu. Na kwa sababu mimi ni mfuasi wa Yesu. Kwa hiyo tuepuke hayo mambo ambayo yanakuwa ni ya dezo dezo. Nataka niwe tajiri kwa kurukaruka tu, tayari nimekuwa tajiri. Matokeo yake watu wengine wanakuwa washirikina, wanaenda kutambika usiku wa manane, hawalali hata usingizi. Kisa wanataka wawe na magari, wawe na mihela, wawe na nini. Shida yote hii. Kwa hiyo tusimamie, tujue kwamba kuwa mfuasi kuna gharama yake. Tubebe misalaba yetu, tujikane, na tujue kwamba sisi na familia zetu sote ni wafuasi wa Kristo, tumuweke mbele yetu. Tuhakikishe kwamba yale tuliyo nayo, pesa na vyote hivi, yote ni mali ya Kristo. Na kwa sababu hiyo, mali ya Mungu, kwa sababu hiyo tushirikishane na tuyatumie yote kwa sifa na utukufu wa jina lake. Ni muhimu sana.